Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia uwekezaji Angellah Kairuki anatembelea maeneo ya uwekezaji, ziara yake ikilenga kuangalia uzalishaji na changamoto kwa wawekezaji hao hapa nchini. Akitembelea moja ya wawekezaji nyanda za juu kusini wanaojulikana kama Highland Estate, Waziri Kairuki anasema kumekuwa na upotevu wa zao la mpunga kutokana na wakulima wengi kutumia teknolojia ya chini.
Tunaamini mnyororo mzima wa thamani sasa tutaona upotevu wa mpunga hautapotea. Ukiangalia kwa takwimu za sasa tunapoteza takriban 30% ya mpunga wakati wa uvunaji. Na lengo letu kama serikali inapofika mwaka 2030 basi walau kiwango hichi cha upotevu wa mazao letu la mpunga wakati wa uvunaji basi tupunguze walau mpaka 10% na ikiwezekana tufikie sifuri, na naamini tutaweza kutokana na mbinu bora za uvunaji, kutokana na mbinu bora tutakazotumia katika uchakataji na ukoboaji na ufungashaji wa mpunga wetu.
Pili Mohamed Mula ni mkurugenzi mtendaji wa Highland Estate, anazungumzia malengo yao kwa sasa.
Ya mita za mraba 18,000 itakuja pale kando kando ya barabara.
Upande wa pili.
No, ni upande huu wa huku.
Okay. Hamjaanza kujenga bado.
Bado. Foundation yake tumeanza. Na pia structure tumeshatoa order. Sisi structure zetu zote huwa zinatokea India. Sababu steel structures za kule zina ubora wa hali ya juu.
Na spam pia, kwa sababu sisi tunataka mita 60 upana ambaye haina nguzo katikati. Kwa hiyo ndio tunaweza kupata kule. Kutoa order Tanzania unapata, lakini inakuwa na nguzo katikati.
Kwa hiyo mnabakia kuweka tu sakafu.
Sakafu na ukuta wa pembeni kidogo.
Upande wake meneja wa kanda kituo cha uwekezaji nyanda za juu kusini Venance Mashiba amewakaribisha wawekezaji hao kuendelea kutoa mchango kwa jamii inayowazunguka.
Hii kwa kutokana na yale maelezo mliotoa kwamba kuna miradi mingi ambayo mnatarajia kuianzisha. Ni waombe tu kwamba tushirikiane katika eneo hilo. Hii miradi yote inaweza ikasajiliwa kama miradi tofauti tofauti na ikaweza kupata support kubwa ya serikali.
Wakati huo Waziri Kairuki ametembelea eneo la uzalishaji wa mitamba ya ng'ombe wa kisasa wanaozalishwa kwa kuhimilishwa.
Kaya maskini, lakini pia vikundi vya wafugaji kama mnavyo, muone mnawasaidiaje. Lakini na nyinyi wenyewe kama hizo kaya maskini huwa wanapataga 20,000 20,000, sio nyingi. Unaweza mkaangalia hata kama analipa kidogo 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 mpaka mwisho wa mwaka, basi anaweza akaona kitu kikubwa. Wakati kumbe akipewa 20,000 20 au 30, yeye anaiona ni ndogo na anaitumia yote. Lakini mkimwekea utaratibu wa mwaka mzima, na uhakika anaweza kuondoka na ng'ombe wake.
Na meat quantity ambayo ni wingi wa nyama ni almost mara tatu ukimfananisha na ng'ombe wa kienyeji. Kwa hiyo fursa ambayo iko hapa ni wafugaji kuja kuchukua mbegu bora. Tuna njia mbili za kupata, yani kwa wafugaji wetu kupata mbegu. Njia ya kwanza ni kuwafanyia uhamilishaji ambayo watapata kutuletea jike na sisi tukawapandishia, lakini pia njia ya pili ni kuweza kupata madume bora.
Adolf Mbata, TBC, Mbeya.